Mimi nasikitika kwa sababu bado ni mchezaji, ni kijana mdogo, maisha yake yanategemea mpira. Tumewahi kuzungumza huko nyuma kwamba ifike sehemu Yanga kama wao wachukue ile uzazi, roho ya mzazi kwamba kijana amekosea, basi wao ni wazazi, wanaamuaje sasa? Feisal anasema mimi nataka niondoke. Umeelewa? Yanga wanasema huyu mchezaji wetu ni haki mchezaji wao, hata TFF amepitisha mchezaji wa Yanga. Lakini kingine kikubwa ni kwamba bado yeye nafsi yake haoni anataka kurudi kucheza Yanga. Sasa hii mvutano utakwisha lini? Ndio maana nikaona mimi nikaomba Yanga kama waamue kama wazazi, kama wanaweza kumwachia wamwachie aende, kwa sababu Yanga Afrika imeshinda ubingwa mechi nyingi za mwisho bila Feisal kuwepo. Wameenda wamequalify katika final ya CAF Champions League kabla ya nini, wala hayupo Feisal Salum. Ni yenyewe Yanga imecheza na wachezaji wao, ni quality yao kiwango kikubwa, wameonyesha uwezo wa kupambania timu, wamepambania timu, wamepata matokeo. Kikubwa tu hapa ninalotakiwa ni busara. Haki, mchezaji ni wa Yanga, lakini mchezaji mwenyewe kafika sehemu nafsi yake imesema mimi siwezi kucheza. Hata sheria za kazi zinakuja, mtu akikaa miezi mitatu labda bila kutoa taarifa wala kufika kazini, huyo mchezaji anafutwa kazi. Lakini sheria za mpira sijajua kama sheria ziko katika namna hiyo, lakini sheria za utumishi wa umma ni kama hivyo. Mchezaji haonekani ni mtoro kazini, anaandikiwa barua ya warning, afu baadaye akija kuletwa anaondoka. Sasa kama yeye anasema hataki kucheza Yanga, sisi tufanye hata ukimrudisha pale kweli wakasema arudi sasa hivi, atarudi kwa nafsi mbili. Atacheza bila mapenzi yale, kwamba nimelazimika tu ili basi ni watu wamenishauri nitaua kipaji nirudi. Sasa tuangalie katika sehemu zote mbili kwamba Yanga wana haki ya mchezaji, lakini busara kama wazazi wanaweza kaitumia.